Global Exclusive.
Na mtazamaji, naitwa Kelvin Nyorobi. Leo ni siku nzuri sana ambapo tumeamua kufunga safari kuja Kariakoo. Kama unakumbuka lile sakata linalomhusu Ramadhani Hamisi Ntunzwe baina yake na TRA kuhusiana na lile tamko lililotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli la kutaka TRA wamlipe fidia, lakini pia kumrejeshea mizigo yake ambayo alikuwa amekamatwa nayo kwa sakata lile ambalo pia liliibuka wakati Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alipozungumza na wafanyabiashara pale Anatoglo. Sasa baada ya kuwa tumezungumza na Ramadhani Hamisi Ntunzwe na akazungumza yale aliyoyasema, tukaona vema tutafute uongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ili waweze kulizungumzia sakata hili kwa mapana yake zaidi. Naam, sasa Steven Chamle, tumekuja kwenye ofisi yako hasa kuhusiana na suala la Ramadhani Hamisi Ntunzwe ambalo linamhusisha moja kwa moja na TRA, na bila shaka ninahisi unalifahamu vizuri. Tunatamani kujua ninyi kama uongozi suala hili mnalichukuliaje na unalifahamu vipi wewe kama msemaji wa wafanyabiashara?
Nashukuru sana. Kwanza awali ya yote, sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, na kama alivyosema mfanyabiashara mwenzetu Bwana Ramadhani Hamisi Ntunzwe kwamba jambo hili ni jambo la muda mrefu na ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limegharimu familia yake, limegharimu kipato chake. Kwa muda mwingi amekuwa nje afanyi kazi akifuatilia mambo mbalimbali, lakini pia mwanzo aliwekwa ndani, naambiwa kwamba alikamatwa akawekwa ndani kwa uonevu. Sasa sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tuna viongozi wa kitaifa ambao ni mimi ni msemaji wake, lakini pia tuna uongozi wa mikoa, tuna maongozi wa wilaya na miji. Jambo la Bwana Hamisi Ntunzwe lilisimamiwa kikamilifu na Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo chini ya mwenyekiti wake Bwana Philemon Chonde na katibu wake Bwana Abdalla Mwinyi. Walisimamia jambo hili, walienda naye bega kwa bega kila pale palipostahili jumuiya kushiriki, walishiriki kikamilifu na katika maeneo mengi yalifika mpaka nadhani siku aliyokutana na waziri mkuu, ambapo jambo hili lilipata nguvu zaidi kwa maana ya kuungwa mkono na serikali kuu. Napo ni miongoni mwa maeneo ambayo alishirikishwa na katibu mkuu, akaweza kuhudhuria kwenye mkutano husika. Bahati nzuri alikuwepo mjini, jambo lake likaweza kufahamika. Sasa sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, jambo hili tulilifahamu kwa kiwango fulani, kwa sababu lilikuwa chini ya mamlaka ya uongozi wetu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo sasa limefikia mpaka rais kutoa maelekezo kutokana na changamoto iliyompata, sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, baada ya taarifa nadhani mlioitoa nyinyi Global kwa mahojiano mlioyafanya, tuliweza kumuita Bwana Ramadhani, pia tulimuita katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo na baadhi ya viongozi wa wafanyabiashara Kariakoo na watu kadha, ili tuweze kujadili kwa pamoja, tuone namna gani tunaweza kutoka hapa alipo Bwana Ramadhani, sisi kama jumuiya tuchukue hatua ya pili, tuende kuungana naye katika kumsaidia aweze kupata haki zake. Kwa hiyo kuna juhudi kadha ambazo tumeanza kuzichukua, ikiwa ni pamoja na kuteua timu ya watu watatu ambao watashirikiana naye katika jambo hilo, lakini pia pamoja na mambo mengine kamati tumeielekeza itakaa naye iweze kuona kwanza yale madai yake ya namna alivyokaa. Lakini kabla hatujaanza kwenye kikao hicho, uongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania utakutana na Kamishna Jenerali wa TRA ili tuweze kuona upande wake lipoje, kwa nini mpaka sasa agizo la rais halijatekelezwa. Kwa hiyo kuna maeneo mengi tutayafanya na tunaamini kwamba Bwana Ramadhani ataendelea kutoa ushirikiano kama alivyotoa hapo mwanzo, na sisi kama jumuiya kwa sehemu yetu tunaamini Bwana Ramadhani atapata haki yake kama ipo.
Labda unaweza ukatufahamisha kidogo, kabla Ramadhani hajapata nafasi ama mkutano ule wa waziri mkuu haujaitishwa, bila shaka hili swala lilikuwa tayari linafahamika. Ninyi kama jumuiya ya wafanyabiashara, Ni nini mlikifanya kuhakikisha kwamba mnapiga hatua kwenye kutatua swala hili kabla hata waziri mkuu hajalitolea maamuzi?
Nashukuru sana. Kwanza ieleweke, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ni kama facilitator. Ni mtu baina ya mfanyabiashara na mamlaka nyingine. Ni chombo ambacho kiko katikati ya mfanyabiashara na mamlaka zinazomface mfanyabiashara. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, mfanyabiashara akileta changamoto yake, cha kwanza tunaipima tuone uzito wa changamoto. Lakini pili, tunapiga hatua mbele kwenda kukutana na mamlaka husika kujua changamoto ya mfanyabiashara ni ipi, wapi amepatia, wapi anakosea na wapi ni haki yake. Kwa hiyo hayo maeneo yote Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tawi la Kariakoo waliyafanya na alishirikiana naye Bwana Ramadhani. Lakini pia kuna mahali pengine ambapo kwa sababu kwenye masuala ya kodi, kaa ukumbuke swala la kodi linamhusu mtu. Kwa hiyo kuna maeneo mengine anakuwa anahitajika mfanyabiashara mwenyewe, na kuna maeneo ambayo sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara tuna chip in, japo hatuzuiliwi kwenda naye hata kama ataenda kuzungumza yeye jambo lake mwenyewe, sisi tukawa kama tumemsindikiza. Pia uongozi wetu wa Kariakoo ulikuwa ukifanya hivyo mara kwa mara. Kwa hiyo yapo maeneo mengine ambayo mengine alienda mwenyewe binafsi kwa sababu alipaswa kwenda mwenyewe binafsi, lakini kuna maeneo ambayo alishirikisha Jumuiya ya Wafanyabiashara walifanya hivyo.
Okay, na baada kitu gani pengine kiliweka ugumu sana wa kuweza kuyatatua swala ama kulitatua swala hili mpaka ikafikia hatua ya waziri mkuu kuliingilia kati? Kuna kitu gani hasa kilikuwa kigumu zaidi?
Mtangazaji, kumekuwa na tatizo kubwa huko nyuma. Sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kwa muda mrefu tumekuwa tukipigania sana kuwa na uwazi wa kodi, kuwe na mlinganyo wa kulipa kodi. Mathalan, nikupe mfano tu. Miongoni mwa vitu tulivyokuwa tukivipigania na ambacho kilikuwa ni chanzo kabisa cha Bwana Ramadhani kuanza kupata changamoto kwenye biashara yake, ilikuwa ni kupata bei elekezi ya bidhaa zote zinazotoka nje ya nchi. Tunaposema bei elekezi, sio kwamba kuwe na flat rate, kwamba mtu akileta container alipe shilingi ngapi, hapana. Kuna kitu kinaitwa ushuru wa bidhaa. Kwa unaposema ushuru wa bidhaa, mtu akileta let's say tunasema glycerin ya mils 100 na mwingine akaleta hiyo na mwingine akaleta hiyo na mwingine akaleta hiyo, basi kodi zifanane, ili tunapokuja kwenye ushindani wa biashara kila mtu auze kutokana na namna ambavyo anataka apate shilingi ngapi. Tofauti na sasa ambapo unaweza wote mkaleta bidhaa kwa hii niliyosema glycerin mils 100, wewe container ukalipa milioni 50, wa pili akalipa 35, mwingine akalipa 70. Sasa mnapoingia sokoni kunakuwa na contradiction. Na hili nadhani ndilo lilianza kuwa mkanganyiko mkubwa kwa lile container lake ambalo lileta la vipodozi lililokamatwa na maafisa wa TRA kwa kutaka rushwa, kwa sababu waliamini kwamba end of the day mfanyabiashara atakuwa hasemi kweli. Kwa hiyo hiki kitu kilipelekea baadhi ya maafisa wasio waaminifu kuwa wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa maana anajua kabisa mfanyabiashara akija na mzigo wake au tukienda kumkadiria kodi yake ya kulipa, lazima atakuwa na makando kando. Sasa kwa sababu wanahisi, wanaenda kwa hisia hizo, kwa na wafanyabiashara wengi sio wasomi wa kodi, sio wataalamu wa kodi. Mtu akija kutishwa kwa sababu yeye ni kazi yake hiyo, mtu mwingine analazimika anatoa rushwa. Sasa anapokutana na mtu strong kama Bwana Ramadhani ambaye anakuambia bwana, mimi sikubaliani na hiyo, kile nilichokadiriwa ndicho nilicholipa, changamoto sasa inajitokeza. Wale wanaona kama wamedharaulika, wanaanza kumwadhibu hata pasi na kosa. Kwa sababu kwa mfano tukizungumzia kama mzigo wake uliokamatwa mpaka sasa hivi, hata Bwana Ramadhani utamuuliza hapa baada ya mazungumzo haya, atakwambia kama mwisho wa siku TRA walimwambia anakosa gani. Bila shaka hakuwa na kosa. Lakini pia na mambo mengine ambayo yanakuja kujitokeza. Kwa hiyo haya mambo yamekuwa na mlolongo mrefu sana kwenye eneo la wafanyabiashara. Ndio maana sisi miongoni mwa vitu ambavyo tulikuja navyo tulikuwa tumependekeza mfumo wa kodi nchini uangaliwe upya, ili kutotoa mianya ya mtu mmoja kuamua kodi ilipo shilingi ngapi, kuamua nani ni mfilisi nani si mfilisi. Hili ni changamoto kubwa, na kwa wafanyabiashara wengi wapo wanaosema kama Bwana Ramadhani, lakini wapo ambao hawajitokezi, ambao tunaamini huenda ni wengi zaidi. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumeshachukua hatua nyingi katika maeneo haya.
Wakati unazungumza hapo ulizungumza kuhusiana na kontena lake la vipodozi. Ni kweli alikuwa na kontena la vipodozi?
Yeye alileta mzigo kutoka Afrika Kusini, bila shaka ni container.
Lakini lilikuwa la vipodozi au lilikuwa la mabegi?
Alikuwa la mabegi, sorry, nimekanganya kidogo. Container lake aliloleta lilikuwa ni container la mabegi. Kwa hiyo kodi aliyolipa ndio ile aliyokadiriwa. Hasa anapojitokeza afisa anakuambia mzigo huu na mashaka nao, unajiuliza yule aliyekadiria kule sio afisa wa TRA. Wewe unayekuja hapa ni afisa. Hasa TRA moja inawezaje kutoaminiana? Ndio maana tukawa tumependekeza sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kwamba tuwe na bei elekezi. Naamini huu mlolongo wa kesi za Bwana Ramadhani usingekuwepo leo kama angekuwa kule alilipa kodi ambayo afisa wa TRA akipewa document kwamba bwana, mimi nimelipa kodi hii, moja kwa moja leo angeamini huyu kashalipa kodi. Hapa tusingefika, tusingekuwa hapa leo. Lakini kwa sababu kuna mwanya, kuna mahali ambapo sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumeona kuna mwanya kwenye sheria zetu za kodi, unampa loophole afisa wa TRA kufanya chochote anachojisikia.
Okay. Na baada ya waziri mkuu kuwa amechukua hatua alizozichukua, lakini wakati rais anazungumza na wafanyabiashara, waziri mkuu pia akawasilisha suala hili mbele ya rais, na rais akaamua kutoa maagizo ya baadhi ya watu kusimamishwa kazi, lakini pia TRA waweze kumrejeshea stahiki zake zote ambazo alikuwa anatakiwa kuzipata. Ninyi kama jumuiya ya wafanyabiashara, baada ya hapo nini mlikifanya?
Nashukuru sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kwanza kama nilivyozungumza mwanzo, ni kama facilitator. Sisi sio waamuzi. Sisi tunawasilisha hoja mezani, isikilizwe na iamuliwe. Na kwa jambo hili la Ramadhani, baada ya kauli ya rais, sisi kwanza tulipiga makofi tukiamini sasa mwarobaini wa jambo umepatikana. Lakini pia kwa sababu Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo yenye sura mbili. Sura ya kwanza ilikuwa akapiga hesabu, sura ya pili alipwe. Kwa hiyo katika eneo hilo la kupiga hesabu, Bwana Ramadhani alishakuja kwenye ofisi za jumuiya yetu. Kwa namna fulani tumeshamkutanisha mpaka na kamishna mkuu wa TRA, lakini mara nyingi zaidi alienda mwenyewe kwa sababu ilifika kipindi kwa na coursework inayohitaji maafisa wa TRA na yeye mara kwa mara wao wanakutana kwa ajili ya kujadili namna gani wanafikia mwafaka wa agizo la rais. Lakini kama tulivyosikia kwenye taarifa yake ambayo mliirusha, kumekuwa na danadana nyingi za utekelezaji wa jambo hilo. Maana sisi mpaka ilifika kipindi tukaamini labda Bwana Ramadhani atakuwa ameshalipwa, kwa sababu sisi kama jumuiya hatuhitaji mtu akishatendewa haki yake, amepewa stahiki yake, sio lazima aje aripoti jumuiya. Akishatendewa stahiki yake anaendelea na biashara, yeye ni mwanachama wetu, kwa sababu haki yake ndani ya jumuiya ya wafanyabiashara ni wanachama wake. Kwa hiyo na sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunamhudumia mfanyabiashara kutokana na wanachama wake. Kwa hiyo katika swali lako kwamba ni namna gani sisi tulichukua hatua baada ya tamko la rais, sisi tuliliamini tamko la rais sana kwa kiwango kikubwa. Rais ni mtu mkubwa, rais ni mamlaka ya mwisho, kwamba akitoa maelekezo hatuhitaji sisi jumuiya kwenda kuyaedit. Kwa hiyo tulitegemea kwamba wanaohusika watafanya kile ambacho kilielekezwa na rais. Watakaa chini, wenzetu ni wasomi, wameajiriwa kwa vyeti vyao, tulijua watakaa na Bwana Ramadhani, bwana stahiki yako ni hii, tutakulipa hii, tutakulipa hii. Kama hivyo alivyozungumza kwamba walifanya mahesabu wakasema sio mlipe milioni 20 na baadaye 60 na baadaye 100 na kitu. Tunaamini huenda walikuwa wanaanza kufanya mahesabu lakini hawakufika mwafaka. Kwa hiyo ndio maana sasa sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumeamua kuchukua hatua kwa kuunda timu ya watu watatu. Hii ni ngazi ya taifa. Mwanzo alikuwa anashughulikiwa na Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Ngazi ya taifa sasa inalichukua jambo hili kwenda kwenye mamlaka husika ambazo rais alizielekeza.
Na baada tu ya kuwa swala hilo limefikia kwenye hatua ambayo imefikia, wakati tunazungumza na Ramadhani kuna malalamiko ambayo aliyatoa, na kwenye malalamiko yake ni kuhusiana na kuhusika kwa mmoja wa viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara. Kwa wakati huo alikuwa ni katibu wa wafanyabiashara Kariakoo, na kwa sasa nahisi ni katibu wa wafanyabiashara taifa ambaye ni Mwinyi kama sikosei. Shutuma hizo ama maelekezi ambayo aliyazungumza Ramadhani yanayomhusisha ambaye ni mmoja wa viongozi kutokufanya vizuri kwenye sakata la kushughulikia swala lake. Ninyi kama viongozi mmechukua hatua gani baada ya kulisikia hilo?
Nashukuru. Kwanza kama nilivyosema mwanzo, tulikuwa na kikao tulikifanya weekend iliyopita. Tulikutana na katibu na Bwana Ramadhani na wajumbe wa viongozi kadha, tukafanya kikao chetu. Kwanza ni kutoe shaka, Bwana Ramadhani hakumshutumu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Alizungumzia namna ambavyo alikutana na wahusika ambao aliwataja kwenye huo mlolongo. Na wale watu kwa sababu hawamjui Ramadhani walilazimika kumtafuta katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, ambao kimsingi miongoni mwa viongozi walikuwa wanashughulika na jambo hili bega kwa bega na Ramadhani ni Abdalla Mwinyi na mwenyekiti Chonde. Bega kwa bega, hatua zote mpaka anafika kwa waziri mkuu ni huyo Abdalla Mwinyi. Kwa hiyo hata mtu alipotamani kuonana na Bwana Ramadhani Ntunzwe alikuwa akimtafuta Abdalla Mwinyi. Na Abdalla Mwinyi kama katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara, yeye ni facilitator. Si dhambi kumkutanisha na mtu yeyote, kwa sababu tunapozungumza unataka kuzungumza jambo la nia njema, hawezi kuacha kumkutanisha na mtu yeyote. Na huyo alikuja kiofisi na yule akamuita kiofisi. Kwa hiyo swala la katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ambaye kipindi hicho alikuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, hata tulipomuuliza Bwana Ramadhani kwamba labda kama kuna jambo lolote katibu mkuu alimshawishi au kufanya kitu chochote kinyume na utaratibu wa kiongozi, yeye mwenyewe alikiri kwamba hakuwa na shida yoyote na Mwinyi, labda huko kwingine ambako hatutaki kuzungumza kwa sababu zipo mamlaka nyingine zitafanya majukumu yake. Kwa hiyo kwa maana ya viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania katika sakata la Bwana Ramadhani, viongozi wetu waliokuwa Kariakoo waliplay part yao vizuri, na tunaamini hata kama kuna mahali kulikuwa na mapungufu, huenda ni ya kibinadamu ya kawaida, lakini hayakuwa yanaathiri mchakato wa yeye kupata haki yake.
Kwenye maongezi ya Ramadhani alionyesha kwamba yule bwana ambaye ni kiongozi alimtaarifu kwamba anakwenda kumkutanisha na wafanyabiashara wakubwa watatu. Lakini kwenye maongezi yake ni kwamba yule bwana alienda akamkutanisha na mfanyabiashara mmoja mkubwa ambaye ni mmoja kati ya hao watatu. Wawili hakumkutanisha nao. Naye alikuwa anatamani kuwafahamu. Je, ninyi mmeshafuatilia kutaka kujua hao wafanyabiashara wawili wakubwa waliokuwa wanataka kukutana nao ni akina nani? Na je, mmeshawafahamu?
Nashukuru sana. Kama nilivyosema, kwa miongoni mwa watu ambao tuliwahoji kwenye jambo hili ni wale walio ndani ya mamlaka yetu, kwa sababu huyo mfanyabiashara ni mwanachama wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tawi la Kariakoo. Kwa hiyo naye tulimuuliza kwanza nia yake ilikuwa ni nini, lakini cha pili walikuwa wafanyabiashara wangapi? Yote alitujibu. Cha kwanza yule bwana tulivyomuuliza, kwa sababu kila mmoja ukimuuliza swala na hiari ya kusema kile atakachokujibu ndilo jibu, sisi hatukuwepo. Kwa hiyo yeye alituambia kwamba alimuita Bwana Ramadhani baada ya kupokea simu kutoka kwa afisa mmoja akitaka kumshauri binafsi Bwana Ramadhani namna ya kutengeneza utaratibu wa kulipwa malipo yake kutoka TRA, kwa sababu kunaonekana kama kuna contradiction fulani za kimahesabu baina ya Ramadhani na watu wa TRA. Hasa haya ni mambo ambayo ndio maana sikutaka kuyazungumza kwa kina sana. Miongoni mwa kozi ambayo timu yetu tumeipa ni hayo. Lakini pili tukamuuliza ushiriki wake na nia yake kwenye hili ilikuwa ni nini. Akasema yeye alikuwa coordinator, hakuwa na nia yoyote kwa sababu aliombwa kwamba aone namna gani atakutanishwa na Bwana Ramadhani, na akiamini kwamba nia yao ilikuwa ni njema kwa maana ya hili jambo lipite. Sasa mambo mengine kama yalikuwa gizani ambayo sisi hatuyafahamu, tunadhani mamlaka zitachukua sehemu yake na kila ukweli utafahamika. Lakini kwa namna ambavyo sisi tuliwahoji jambo hilo, walikiri kwamba kweli walikutana na Ramadhani. Katibu mkuu alipoombwa kumuita Ramadhani alifanya hivyo, na alipokutanishwa na huyo mfanyabiashara Bwana Moka alikutana naye, na hata walivyoenda kukutana na huyo afisa ambaye yeye amesema malengo yake alikuwa ni kumpa ushauri Bwana Ramadhani, amesema walikutana. Kwa hiyo sisi tulipewa taarifa hizo, lakini hatukuambiwa kwamba kulikuwa na majadiliano mengine nje ya hicho ambacho walikiita kama ushauri.
Labda utuweke wazi kidogo, mna mpango wa kudili na swala hili kwa kupitia kamati yenu kwa mfumo gani hasa?
Sisi lengo letu ni moja.
Ni Ramadhani kupata haki yake. Yaani hatuna mfumo kwa maana ya kwamba tunataka kufungua kesi. Sisi tunaamini rais katoa maelekezo. Kwa hiyo tunaenda kureview maneno ya rais kwamba rais alielekeza nini. Bwana kamishna, bahati nzuri kamishna alioelekezwa yupo, Bwana Edwin Mhede. Tutamfuata na sisi na yeye tunafanya kazi pamoja. Tutamfuata, atatueleza alipofikia. Baadaye tutakutana kama timu yetu sasa itakutana na Ramadhani na wahusika ili waweze kumaliza jambo hili, sababu lengo letu sisi iishe. Kama kuna mambo ya kijinai, kuna mambo ya kuwajibishika, kuna mambo ya kiutendaji, hayo sasa sisi sio mamlaka yetu.
Wakati tunazungumza na Bwana Kayombo alisema kwamba wao wanaendelea kufanya mazungumzo na Ramadhani. Je, ninyi mmefuatilia mkagundua kwamba hayo mazungumzo yanaendelea ama hayaendelei?
Ndio maana nimezungumza jambo hili nadhani ndani ya mwaka uliopita. Mmoja kati ya vikao ambavyo na mimi nilikuwepo, Bwana Ramadhani alihudhuria kwa kamishna mkuu aliyopo sasa. Miongoni mwa jambo lilijadiliwa ni jambo hili, na wakasema wataendelea kulishughulikia. Lakini sisi tunafahamu swala la kiserikali haamui mtu mmoja. Ni jambo ambalo linahitaji mfumo wa serikali wote ushtuke kwa pamoja, ufanye maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo hatuwezi kuwalazimisha kwamba waamue siku moja au siku mbili. Lakini vitu ambavyo sisi tulitilia mkazo TRA wavifanye, wazingatie Bwana Ramadhani ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara kulaza pesa yake nje siku moja ni hasara kwake, kwa sababu wengi fedha hizo wamekopa benki. Ramadhani mpaka leo kama amekopa benki, interest yake analipa nani? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimezunguka. Sisi tuliwatahadharisha kwamba wahakikishe kwamba jambo lake linaisha kwa wakati. Sasa kama wao hawajafanya kwa wakati, nadhani Mheshimiwa Rais aliyetoa maamuzi yupo. Kwa hiyo naye atalisikia jambo hili, ataona namna gani anaweza kalirudia. Lakini tuna imani kwamba timu yetu iliyoundwa itaenda kufanya kazi na kumaliza jambo hili.
Inapotokea mfanyabiashara mwenzenu amepata matatizo kama haya ama pengine imefika hatua akafirisika ghafla, ninyi kama uongozi mnachukua hatua gani pengine kuweza kumnusuru?
Nashukuru sana. Kwanza sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kama nilivyozungumza, tuko ngazi ya taifa, mikoa, wilaya na maeneo maalum. Kariakoo ni eneo maalum. Miongoni mwa vitu kazi zetu ambazo jumuiya tunazifanya, kwa sababu pia kuna mipaka ya kufanya, sisi ni kufacilitate, kuwezesha kwamba changamoto zinazowakumba wafanyabiashara zisiwe za mtu mmoja mmoja, tuwe tunaziunganisha, tunazipeleka pamoja. Hata serikali huwa haidili na mtu mmoja mmoja, inadili na kundi la watu wengi. Kwa sisi kama kundi mojawapo katika jamii, sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, mfanyabiashara anapopata changamoto yoyote ya kibiashara, yoyote ile, anatakiwa ilete kwa maandishi katika ofisi ambayo yeye ni mwanachama kupitia eneo hilo. Lakini cha pili, umezungumzia mtu akifilisika. Mtu akifilisika ziko tafsiri nyingi. Yaani tafsiri za kufilisika, mtu anaweza kafilisiwa na mtu anaweza kafilisika. Kwa mfano kama janga hili la corona tunazungumzia, mtu ameagiza mzigo China, let's say hatuombei iwe hivyo, kule alikoagiza mzigo, miongoni mwa watu waliokufa ni hao ambao yeye aliwalipa, atamlipa nani?
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni waombe wafanyabiashara wote kote nchini. Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ni chombo chao. Matatizo ambayo Ramadhani imempata, naamini asingekuwa mwanachama wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, hata nyinyi Global msingemsikia. Asingepata forum alizozipata. Alipata forum ya kukutana na waziri mkuu kwa sababu ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Yupo hapa atakwambia. Kwa hiyo Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ni chombo cha wafanyabiashara, sio TRA. Sisi ni chombo cha wafanyabiashara. Tunawajibika kwa wafanyabiashara, ila tuko chini ya utaratibu wa usajili wa vyama vya kiraia. Kwa hiyo wafanyabiashara, hii ni jumuiya yao. Kiongozi wa leo ni mfanyabiashara mwenzenu, na wewe pia unaweza kuwa kiongozi. Kwa kila mmoja mahali pake ahakikishe anakuwa mwanachama wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Hatutaweza kumhudumia mtu ambaye si mwanachama wa Jumuiya ya Wafanyabiashara. Hilo liwe wazi. Kama mtu atakuja katika ofisi yetu kuleta malalamiko, si mwanachama, hatuwezi kufanya hivyo, kwa sababu wanasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Ni sifa zipi ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo ndio awe ni mwanachama wa wafanyabiashara?
Hata nyinyi Global mnaweza kuwa wanachama wetu.
Kwa sababu tunaamini mna tini na leseni. Kwa hiyo sisi mtu akiwa na tini, kwa maana na namba ya utambulisho wa mlipa kodi na leseni aliyopewa na halmashauri ya eneo husika kwamba ameruhusiwa kupata kibali cha kufanya biashara, huyu ana qualify kwanza kuwa mfanyabiashara na hata kuwa kiongozi, kwa sababu zipo sifa nyingine za kuwa kiongozi, lakini hiyo ni sifa kuu, sifa mama hiyo. Ukiwa na tini na leseni unafanya biashara inayoonekana, una haki ya kuwa mfanyabiashara. Taratibu za malipo zipo kama joining fee pamoja na ada kwa ajili ya uendeshaji wa ofisi, kwa sababu tukae tujue Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania haipokei ruzuku ya serikali wala haina wafadhili. Wafadhili wa Jumuiya ya Wafanyabiashara ni wafanyabiashara wenyewe. Kwa hiyo ada zao na michango yao ndio inaendesha ofisi. Na ofisi zetu tunaendesha kwa uwazi mkubwa, kwa kila mtu ana haki sawa na mwingine, kiongozi na mwanachama wote wana haki sawa.
Sisi tukushukuru sana.
Asante sana, karibuni sana. Na tuwakaribishe mwe wanachama. Nadhani ofisi zenu ziko Kinondoni. Tunao uongozi Sinza iko Kinondoni. Kwa hiyo tunao viongozi wetu huko, nadhani mtaitafuta jumuiya. Tutawapa address na nyinyi wanachama, kwa sababu mnafanya biashara.
Na mtazamaji, tukiwa ndani ya ofisi za Jumuiya ya Wafanyabiashara hapa Kariakoo, tumeambatana pia na Ramadhani Hamisi Ntunzwe ambaye ni mmoja wa swala hili ambalo linaendelea huko kati yake na TRA. Sasa baada ya kuwa tumemaliza kuzungumza na Steven Chamle, hebu tunataka tu tuthibitishe kutoka kwake kwenye haya ambayo msemaji wa Jumuiya ya Wafanyabiashara ameyazungumza. Je, yana uhalali? Yana ukweli? Je, yanamtia moyo ili kuendelea kupambana kupata haki yake? Habari yako bwana?
Nzuri.
Kwa mara nyingine tena, hiki ambacho amekizungumza msemaji wa Jumuiya ya Wafanyabiashara, wewe unazungumziaje?
Kwa kweli mimi nimelipokea vizuri kwa sababu toka mwanzo kama nilivyozungumza, mimi na ushirikiano mzuri sana na jumuiya na viongozi wangu wa jumuiya ya wafanyabiashara, na tumekuwa wakipigania sana waone haki yangu inapatikana kuanzia kwenye mzigo mpaka lilipofungwa duka. Labda tu niiombe serikali kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri Mkuu na Makamu wa Rais. Kwa kweli kwa jumuiya ya wafanyabiashara viongozi wetu, linapotokea tatizo lolote linalohusiana na sisi wafanyabiashara na mamlaka ya mapato, huwa wanalishughulikia kwa nia njema kabisa na kutaka walimalize. Na ukizingatia jumuiya ya wafanyabiashara viongozi wetu ndo ni wadau wa viongozi wa mamlaka ya mapato kutuweka kati baina ya wao na sisi ili kusababisha serikali iweze kupata mapato. Lakini sasa kwa nini nimesema kwamba nimuombe rais kwa nia njema tu na waziri mkuu na makamu wa rais na viongozi wengine na ngazi mbalimbali? Kumekuwa na tatizo kubwa sana. Hawa viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara JWT kwa maafisa wa mamlaka ya mapato TRA ni tatizo kwao. Wakati nafuatilia huo mzigo nipewe, tukishirikiana na viongozi na katibu na mwenyekiti, kuna kitu kilichojitokeza kwa maafisa wa TRA na ushahidi ninao, utakapohitajika nitautoa. Kuna baadhi ya afisa alisema kwamba mimi nimefanya makosa kuwahusisha viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara kwenda nao kudai mzigo wangu, kwa sababu nisingewahusisha mzigo wangu angenipa bila matatizo. Lakini kwa sababu nimewahusisha jumuiya ya wafanyabiashara, hususan kiongozi wetu kipindi hicho mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa taifa alikuwa Bwana Minja, wakasema kiongozi wenu mwenyekiti wenu ana fujo sana, hata serikali inamjua. Sasa kwa sababu umewahusisha hao, sisi hatutokupa mzigo huu. Kwa hiyo sasa nchi haiwezi kupiga hatua wakati pande zote, pande mbili, kwa sababu sisi wafanyabiashara watetezi wetu ni hawa viongozi tuliowachagua, ili kunapotokea tatizo wao walisimamie upande wa kwanza na upande wa pili, ili kwa nia njema tu, ili biashara iweze kufanya nini, iweze kusonga mbele na kodi tuweze kulipa na serikali iweze kupata kodi. Na kama mnavyojua hakuna nchi yoyote ile duniani ambayo inaweza ikapiga hatua bila mfanyabiashara. Ili nchi ipige hatua lazima mfanyabiashara awepo, na ndio maana nchi zilizoendelea, ili nchi iendelee, kwanza mfanyabiashara anatakiwa alindwe, apewe ulinzi. Hata kama kuna matatizo madogo yamejitokeza, lakini inabidi uangalie sasa, ukiwaondoa kwenye mfumo kama angalia TRA, kitendo walichonifanyia mimi, naamini sio peke yangu. Mimi sema tu ni mtu ambaye niliamua sasa bora kila kitu kifanye nini, kiwe wazi. Kuna wafanyabiashara wameonewa sana. Kuna wafanyabiashara tulishawapoteza, wamekufa.
Kwa ajili ya pressure, mtu mzigo wake amekopa benki, unakamatwa siku mbili umesiziwa. Anafuatilia na viongozi hawa, anafikia hatua sasa wao kwa sababu wana nguvu, ule mzigo unashindikana kutoka mamlaka mapato. Kwa hiyo yule mtu kitakachokuja kumkuta baadaye, marejesho ya benki, anashindwa kurejesha marejesho na benki wanaanza kukusumbua. Hatimaye ndio ile asubuhi mnaamka mtu amekufa. Aidha unashangaa mtu ameanguka, amepelekwa hospitali, pressure, amekufa. Lakini wa TRA ya Tanzania kwa kupitia watumishi ambao sio waaminifu wameshaua wafanyabiashara wengi na wameshafilisi wafanyabiashara wengi. Na kwa nini wanawafilisi? Sio kwamba wanakuwa na lengo la kukusanya kodi ingie serikalini. Wanawafilisi kwa nia, kwa maslahi yao wenyewe, kwa ajili ya hizo rushwa wanazokuwa wanaziomba kwa maslahi yao. Ambapo Kariakoo nashukuru kweli ndio, kwa sababu ukombozi hauwezi kupatikana kwa watu wote. Anaumia mtu mmoja ili kunapatikana ukombozi wa watu wengi. Kuumizwa kwangu mimi na imani kwamba kumesaidia wafanyabiashara wote hapa nchini, kwa sababu Kariakoo sasa hivi toka tumekutana na waziri mkuu akachukua hatua ya kumsimamisha afisa wa TRA na kuamuru mzigo wangu nipewe, kwa kweli ndo neema ilianza kupatikana kwa wafanyabiashara, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinafanyika tu Kariakoo hapa. Maafisa wa TRA wakiwa na shida ya pesa za kwao binafsi, sio za serikali, walikuwa wanaweza kufunga hata maduka 30 hapa Kariakoo. Na huwezi kufunguliwa duka lako bila kulipa milioni 1.5, milioni 2 mpaka milioni 3 ili uweze kufunguliwa duka lako. Sasa ile pesa wakifunga maduka 30 wachukue milioni 1.5, milioni 1.5, si milioni 45. Kwa zile pesa haziingii, sio kodi ambayo inaingia serikalini, ile ni pesa yao wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni rushwa. Lakini kupitia swala langu sasa hata wafanyabiashara sasa nimeona wameanza kuwa na msimamo, wameanza kuwa na ujasiri. Sidhani tena kama kuna mfanyabiashara ambaye ataweza kusumbuliwa tena na TRA halafu akashindwa kutetea haki zake. Umeona kwa nishaumizwa. Ndio maana nimesema kwamba nimuombe tu rais kwa nia njema na waziri mkuu na makamu wa rais na viongozi wengine wafuatilie sana taasisi ya TRA, wafanye marekebisho makubwa. Na hili ninalozungumza, hakuna uelewano baina ya viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara na maafisa wa TRA, kwa sababu ni vitu ambavyo nimekutana navyo katika hii miaka minne ambayo nafuatilia nini, nilikuwa nafuatilia mzigo wangu na haki zangu nizipate. Na kuna mkutano umefanyika nafikiri baada ya miezi miwili ulifanyika na Togo, ambao kwamba maafisa wa TRA waliandaa mkutano pale palipofanyia waziri mkuu, ambao na mimi nilishiriki. Sasa na baadaye nikapewa nafasi, nikaomba na mimi nichangie kama mfanyabiashara. Hili nililiweka wazi, niliwaambia hasa nyinyi mnadushawishi tuwe walipa kodi wazuri ili nchi isonge mbele. Sasa sisi ni wafanyabiashara na tuna taasisi yetu tunayotuwakilisha ambayo ni viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara. Sasa hawa jumuiya, sisi tunapopata matatizo, napoleta mzigo kutoka nchini, kutoka nje ya nchi nikaingiza nchini, ukipata matatizo natakiwa wao ndo wanisaidie. Sasa imefikia hatua mimi nikiwahusisha inakuwa ni tatizo kwenu. Hili mnaliweka vipi? Rais afanye, rais kwanza kama mnavyojua, kwa kweli nchi yetu nadhani kwamba tuseme ameikomboa sasa. Kuitoa, yani tuseme kwamba yani kabla ya rais wa awamu ya tano ukoloni bado ulikuwa unaendelea Tanzania. Lakini alivyokuja kupatikana rais wa awamu ya tano, nafikiri anachokifanya siwezi kuelezea. Nchi anavyoiendesha kila Mtanzania anafanya nini? Anaona. Na mimi ndio kilichonipa ujasiri. Nikaona sasa kwa kuwa tumepata rais mwenye nia njema na kila Mtanzania bila kuangalia Watanzania wanyonge wasiokuwa wanyonge, kuangalia, hajaangalia maskini wala matajiri. Yeye anajua kila raia anaishi Tanzania ana haki ya kuishi kama raia wa Tanzania, ili mradi tusikiuki mipaka ya sheria ya nchi nasemaje. Umenielewa? Na mimi ndio maana nikasema kwamba nitamsupport, nikakubali niumie hiyo miaka mitatu, niteseke, lakini nisimamie ukweli. Ndio maana rais kila siku anasema jameni, niombee. Ni kweli wa Tanzania takiwa tumuombee rais.
Na Ramadhani, baada ya kamati kuteuliwa kwa ajili ya kulishughulikia suala lako, unaridhika na kamati ambayo imeteuliwa kulishughulikia?
Mimi naridhika nayo sana na nina imani kwamba hii kamati itakapoanza kulishughulikia nitapata haki zangu. Na haki yangu na maana kwamba sio kwamba haipo, kwa sababu tayari mkuu wa nchi alishatoa maelekezo, isipokuwa tu taasisi aliyoielekeza ndio ina matatizo. Kwa swala langu la malipo halijakwamishwa na mtu mwingine yoyote yule tofauti na mamlaka ya mapato.
Baada ya kupata nafasi ya kuzungumza na Global TV, nini kimefuata? Matokeo gani yametokea?
Yaani matokeo ya kwanza ninashukuru kwa wananchi wote wa Tanzania walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Baada ya kuibuka sasa likawa hadharani, kwa kweli wananchi wamelipokea vizuri sana. Kwa sababu nimejaribu kufuatilia nyinyi Global TV watu wanavyofuatilia, yani na imani kwamba lishafikia zaidi ya Watanzania hata 700,000 na kidogo. Wamelipa support, kwa hiyo wameona kweli kitu kilichofanywa ni maonevu. Pia ninashukuru pia Viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara baada ya kuwa limetokea nyewe mmelirusha, kwa kuwa tulikuwa nao toka mwanzo bega kwa bega mimi na wao. Jumapili iliyopita walibidi waniite, kwa sababu hapa katikati kama nilivyokuwa nisema kwamba walikuwa wananiambia nisihusishe taasisi yoyote ile wala chombo chochote kile cha habari kisijui. Kwa hata viongozi wangu nilitekeleza hilo tu ambalo tulikuwa tunakubaliana na maafisa wa TRA kwamba nyinyi waandishi wa habari msijue, rais asijue, waziri mkuu asijue. Kwa hata wa viongozi sikutaka wajue, lakini walivyokuja kulisikia wao hawajatarajia kwamba nishalipwa. Waliniita siku ya Jumapili tukakutana nao hapa na nini, yani kwa mshtuko mkubwa wakaona kumbe alijalipwa. Ndio maana amekwambia kwamba msemaji wa jumuiya ya wafanyabiashara wameunda kamati ya watu watatu. Na mimi naamini hiyo kamati ya watu watatu iliyoundwa nitashirikiana nao bega kwa bega, na nina imani ya 100% kwamba hili swala sasa linaenda kufika mwisho. Lakini hata hivyo nina imani hata kama hiyo kamati ambayo imeteuliwa na jumuiya ya wafanyabiashara, kabla hatujafikia mwisho, kwa rais ninavyomjua na utendaji wake, kama atakuwa alishazipata kilio changu, kama nilivyowaambia, nipazieni kilio changu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajue sijalipwa chochote kulingana na agizo langu kupitia kwa waziri mkuu, baada kumfikishia kilio changu. Mimi na uhakika wa 100% sio muda mrefu nitalipwa haki yangu.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho tu labda, yani kwanza ninawashukuru nyinyi waandishi wa habari baada ya kupaza sauti ya kilio changu kunifikishia kwa rais na nini, hata yule ambaye alikuwa hafahamu amelifahamu. Pia labda tu niwashukuru wa Tanzania, nitakuwa mwingi wa fadhila nisipowashukuru wa Tanzania baada ya kuelezea nyinyi na baada ya kuirusha. Kwa kweli nimepata faraja kubwa sana, kwa sababu nimejikuta, yani achana na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara, aidha wafanyabiashara wenyewe, hata raia ambao hafanyi biashara ameguswa na nini? Ameguswa na tatizo langu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.